Huyu alifaa kabisa kwenda chuo kikuu, lakini ndoto zake zimeishia hapa. Ndiyo, si mwingine ni Nicole Nyamoita na Ivy Kerubo. Wao walifariki katika ajali mbaya kwenye barabara kuu ya Kisii Keroka mnamo Ijumaa ya Januari 26. Wasichana hao wawili waliofanya vyema katika mitihani yao ya KCSE 2023 walikuwa wakihudhuria masomo katika kituo cha Ajira Job kabla ya mwisho wao kuwa mbaya. Ilisikitishwa mno na kifo chao cha ghafla. Familia ya Nyamoita ilisema walikuwa wamemweka kama tumaini lao pekee kutokana na matarajio yake katika ubora wa masomo. Familia ya Nicole Nyamoita bado haijakubali kifo cha kusikitisha cha kijana huyo wa miaka 17 tu. Msichana huyu kama tulivyosema hapo juu aligongwa dafrao na gari lilokuwa likienda kasi, alikuwa akijiandaa kuingia chuo kikuu. Nyamoita alifariki pamoja na rafiki yake Ivy Kerubo katika ajali eneo la daraja moja kando ya barabara kuu ya Kisii Keroka mnamo Ijumaa Januari 26. Kituo cha runinga cha Citizen kiliripoti kwamba alipangiwa kujiunga na chuo kikuu baadaye mwaka huu baada ya kupata matokeo mazuri katika mtihani wa cheti cha elimu ya sekondari ya KCSE wa 2023. Alipata alama ya jumla ya wastani wa B+ baada ya kuandika mtihani wake wa kitaifa katika shule ya upili ya wasichana ya Kisumu, yani baada ya kuufanya mtihani huo. Kulingana na familia yake, marehemu alitarajiwa kuinua familia yao kiuchumi baada ya kuonyesha matarajio ya kuvutia katika masomo yake. Nilipigiwa simu na kuarifiwa kuwa Nicole ni miongoni mwa watu waliopoteza maisha katika ajali ya daraja moja. Tulijua maisha yetu yangebadilika na nyota walikuwa tayari wamejipanga kwa ajili ya mtoto wao huyo ambaye walitarajia angefanya makubwa, alisema Yunus Mokoera, nyanya ya ubibi wa marehemu. Nicole na Ivy walikuwa wakitoka katika kituo cha Kisii Ajir kwa ajili ya kujifunza kujiandaa na masomo hayo ya chuo, ambapo walikuwa wamehudhuria masomo yao. Breki unaambiwa zilifeli eneo la daraja moja Kisii, na mashuhuda katika eneo la tukio walifichua kuwa vifaa vya ujenzi vya kivuko vilifeli katika breki na kuvigonga walipokuwa wakiweza kufanya hayo ya barabarani na ajali ikatokea. Nicole alifariki papo hapo huku Ivy akifariki dunia wakati akielekea hospitalini. Mwendesha bodaboda ambaye alipata majeraha mabaya alilazwa katika hospitali ya mafundisho na rufaa ya Kisii. Walikuwa wakijadiliana na mwendesha bodaboda kabla ya kwenda Bobaracho, lakini dereva alikuwa akijaribu kujadili njia moja na Bobaracho, na hivyo ndivyo ilivyotokea, mmoja walioshuhudia alisema. Kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Charles Keses alithibitisha ajali hiyo. Wenyeji walitoa wito kwa mamlaka kukarabati barabara hiyo, kwani eneo hilo lilikuwa doa jeusi katika siku za hivi karibuni. Kuwafariji waliofiwa ni gavana Simba Arati ambaye alidokeza kuboresha barabara hiyo. Akasema, nimesikitika sana kufikisha salamu zangu za dhati kwa familia za wahanga wa ajali mbaya iliyotokea eneo la Kisii daraja moja. Mola awape nguvu na faraja familia za wafiwa na aingilie kati katika kufanikisha ahueni ya haraka kwa majeruhi. Inasikitisha kwamba kipande cha daraja moja kimekuwa doa jeusi na uboreshaji wa barabara kuu umechelewa kwa muda mrefu, alisema hivyo. Lakini familia zina huzuni sana, wanahuzunika kutokana na hiki ambacho kimetokea. Hawa ni watoto wa taifa la kesho.